Wote mtaitumia ile ya kwenda kudownload, sijui mlitoa wapi. Lakini kingine ambacho tunazungumzia sasa ni maandalizi. Simba Sport Club wameondoka leo kuelekea nchini Mali, na msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally amesema kwamba Simba haijawahi kutoka kinyonge, hata kama mtakwenda kufungwa na timu ya Mali, uhakika wa kufuzu bado upo. Mbona unacheka?
Yaani katika msimu ambao timu yangu inaenda kutia aibu taifa ni msimu huu. Brother, timu haiwezi kusimama kama viongozi hawana umoja. Kuna mipango itafeli. Yaani mimi nitaandaa mpango thabiti, huyu ataufelisha kwa sababu hatuna maelewano. Timu ni muunganiko wa vitu vingi ndio wanatengeneza timu. Ili upate strong team, umeelewa vizuri, lazima uwe na uongozi bora. Sasa viongozi wenyewe hawana unity. Viongozi wenyewe wanaanza kusemana, huyu mgonjwa wa afya ya akili, huyu sio atasema yule ana njaa, huyu atasema yule ana hela, huyu mambo atakuwa ni mengi. Kipindi hiko timu iko kwenye maandalizi. Tunaelewana ndugu yangu? Ni wakati ambao viongozi inabidi waungane kwa niaba ya hili swala. Yaani ulikuwa sio wakati scope wa kuanza kuvutana kushikana mashati viongozi. Huu ni wakati ambao inabidi viongozi waandae mipango ya kushinda mechi. Mechi za Afrika brother zina maandalizi. Unajua kuna timu ambazo zishawahi kushinda magoli VAR inakataa. Mfano Mamelodi ashawahi kufungwa goli VAR ikakataa. Wadhani ile kama sio mipango ni nini? Ile mipango huwezi kuitengeneza kama timu haina unity. Viongozi wao hawana umoja. Huu ni wakati ambao Simba Sports Club tupo kwenye hatua ya makundi. Mchezo wa kwanza tumepoteza. Inabidi tuungane. Wewe ukiona timu inafungwa, alafu kiongozi anacheka, tafsiri yake ni nini? Alikwambia bana, hii njia unaopita hii tunapoteza. Tufanye hivi na hivi, wewe ukajeulia, ukadharau. Ukifungwa yule hawezi kuumia kwa sababu mimi nilikwambia tutafungwa tukifanya hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati hata kama ni mlevi kalewa anatoa maoni, wewe msikilize. Kuna mwisho utapata hata pointi moja yenye kukusaidia. Huu wakati tuliopo mwanangu ni wakati wa unity. Yaani usikalewa. Si yuko ndui. Wewe msikilize, kuna moment ataongea neno lenye faida, utalichukua yale mengine, achana nayo. Lengo ni kuungana kuifikisha timu nchi ya ahadi. Lakini kwa hichi kinachoendelea mwanangu, yani yule Sadio Mane anatafuna mkate na chai, anauloweka, yani hata kama hana meno atashiba. Kwa sababu gani? Viongozi wana mgogoro, viongozi wanagombana wao kwa wao, wanavutana. Sasa mimi labda ni kiongozi, nipo madarakani, navutana na kiongozi ambaye aliyepita. Yule aliyepita ana mbinu nyingi, anajua vitu vingi. Ni wakati ambao nilikuwa nimsogeze karibu, tujadiliane, tunafanyaje, wewe ulifanyaje kwenye utawala wako hadi ukafanya hili? Kwa sababu naamini kwa viongozi waliopo, viongozi labda waliopita huenda wakawa na mafanikio makubwa kuliko waliopo. Kuna vitu walikuwa wanafanya hadi wanafanikiwa. Sasa utakavyoanza kusema viongozi waliopita ni wagonjwa wa afya ya akili, umeelewa? Akati tunaamini wenyewe ndio wenye mafanikio kukushinda, unakuwa unatuchanganya. Yaani sielewi hizo kauli zinakujaje.
Sawa bana, kingine ambacho ni Young Africans wenyewe wako pale Algeria, wanajiandaa na mchezo dhidi ya JS Kabylie. Young Africans mchezo mgumu, lakini kwao wamewahi kushinda mara moja kule ugenini. So far Yanga msimu nini kinawafanya unaona kabisa kuna movement yao ukiangalia sema hawa kidogo at least wana kitu?
Yanga kitakachosababisha waendelee kufanya vizuri, kwanza uongozi wao una umoja, una unity. Brother, kama timu haina viongozi hawana unity, ina maana kuna uwezekano hata mipango ya ushindi ikawa inavuja. Kwa sababu viongozi si ndio mnapanga, ikawa inavuja. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vitapelekea Yanga kushinda ni umoja wa viongozi. Unajua Engineer Hersi alichofanikiwa ni kuwaunganisha viongozi wote kuwa na lengo moja. Yaani pale hamna mfia tumbo. Wote wanapambana kwa niaba ya klabu. Wote wanapambana kwa niaba ya nembo ya Yanga. Wote wanapambana kwa niaba ya furaha ya wananchi. Na hicho ndio kitu ambacho Yanga walichofanikiwa. Kwa hiyo Yanga pale wameenda, wanaenda kuipigania nembo ya Yanga. Hakuna mtu anaenda kupigania labda mimi nipate umaarufu. Yanga ikishinda mimi nitapata sifa. Yanga ikifungwa mimi si nilikwambia wewe Yanga itafungwa. Wale wako pale kwa lengo kutafuta alama tatu. Yanga wanaheshimu wapinzani wanaokutana nao kwamba ni vilabu vikubwa. Kwa I believe hata maandalizi walioyafanya Ni maandalizi ya kupambana na timu kubwa kisaikolojia, mentality, sijui physical form, yani sijui technically, wataandaa vitu ambavyo vinaenda kupambana na timu kubwa. Na ukifanya hayo maandalizi thabiti ipasavyo, kwa nini usishinde? Kwa mimi Yanga kiukweli kwenye hii mechi ya JS Kabylie mimi nampa asilimia kubwa ya ushindi kwa sababu amejiandaa kwenda kupambana na timu kubwa.
Unadhani ni kwa sababu kundi lao walidhania ni gumu kuanzia mwanzo au ni nini?
So alidhania ni gumu. Yanga kundi lao ni gumu. Na hata sisi Simba kundi letu ni gumu.
Ah bwana.
Sema kilicholeta shida ni zile namba za vilabu bora Afrika. Watu wanashindwa kuelewa kwamba zile namba zinatoka baada ya misimu mitano. Kujua kuna timu zikana msimu uliopita ikawa mbovu, msimu huu ikasajili vizuri ikawa bora. Mfano Singida Black Stars imeundwa kwa misimu mingapi? Msimu huu ndio msimu wa pili iko makundi sasa hivi. Kwa hiyo msimu ule amesajili wachezaji, msimu huu yuko ndani shirikisho yuko makundi. Kwa hiyo timu inaundwa kwa msimu mmoja. Kwa hiyo unaweza kaamini kwamba mimi Simba Sports Club ni watano pale. Mimi ni mkubwa. Ukaleta uzembe kwenye usajili. Wakatokea watu huku nyuma wakasajili vizuri. Tunapigwa. Kwa hiyo mimi nachokiomba kwenye hiyo mechi tufanye maandalizi ya umoja, viongozi waungane. Otherwise tukileta yale yale ya kutukanana na vinyongo, timu hatutoki.
Nimeona mazungumzo ya kocha wa FAR Rabat anasema Pacome Zouzoua ndo aliwamaliza kwenye mchezo wa kwanza, lakini bado Tanzania mmekuwa muamini kama Pacome ni bora.
Hawapo baadhi ya watu waamini kama Pacome ni bora, na ni kutokana na ushabiki wa Lojiva. Unajua kuna moment ukiwa shabiki maandazi unafumba hadi macho hutaki kuona ukweli. Yaani ukweli kwenye mpira ni mweupe kama tishu au mwanga kwenye giza, haujifichi. Mengine ni uelewa wako, lakini kuhusu Pacome mwanangu, tukikaa wenyewe, mimi naongeaga na baadhi ya mashabiki wa Simba, wanangu tunapiga story, wananiambia bwana, yule mtu bana atatuadhibu sana. Atatuadhibu sana. Na katika watu ambao wanatamani au tunatamani Pacome aondoke ni mashabiki wa Simba.
Ah bwana.
Anatuadhibu. Kwa alichokisema kocha ni mentality ya timu zote Tanzania. Tunaomba Mungu Pacome aondoke kwa sababu ya ubora wake. Pacome ni bora, bora, bora zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana. Kama viongozi hawana umoja, kuna mipango itafeli. Yaani mimi nitaandaa mpango thabiti, huyu ataufelisha kwa sababu hatuna maelewano. Timu ni muunganiko wa vitu vingi ndio wanatengeneza timu. Ili upate strong team, umeelewa vizuri, lazima uwe na uongozi bora. Sasa viongozi wenyewe hawana unity. Viongozi wenyewe wanaanza kusemana, huyu mgonjwa wa afya ya akili, huyu sio atasema yule ana njaa, huyu atasema yule ana hela, huyu mambo atakuwa ni mengi. Kipindi hiko timu iko kwenye maandalizi. Tunaelewana ndugu yangu? Ni wakati ambao viongozi inabidi waungane kwa niaba ya hili swala. Yaani ulikuwa sio wakati scope wa kuanza kuvutana kushikana mashati viongozi. Huu ni wakati ambao inabidi viongozi waandae mipango ya kushinda mechi. Mechi za Afrika brother zina maandalizi. Unajua kuna timu ambazo zishawahi kushinda magoli VAR inakataa. Mfano Mamelodi ashawahi kufungwa goli VAR ikakataa. Wadhani ile kama sio mipango ni nini? Ile mipango huwezi kuitengeneza kama timu haina unity. Viongozi wao hawana umoja. Huu ni wakati ambao Simba Sports Club tupo kwenye hatua ya makundi. Mchezo wa kwanza tumepoteza. Inabidi tuungane. Wao.